Sasa.
Blaza Matimbwa. Blaza Matimbwa. Blaza Matimbwa. Blaza Matimbwa. Blaza.
Alafu wewe usiniletee habari zako za kipumbavu juu. Sawa?
Samani blaza. Shikamoo kwanza, nimesahau hata kusalimia.
Sitaki shikamoo yako.
Hapana blaza, sina nia hiyo blaza. Sina nia kutafuta matatizo ndugu yangu. Ilikuwa nifanye hivyo haraka sana kwa sababu nilitoka nao mbali.
Wewe umeshanivunjia heshima vya kutosha. Yaani kitendo cha kumzigo unaiba afu unanitupia mimi, ina maana mimi ndo nionekana mwizi au?
Ndugu kufana ndugu yangu.
Sio kwa namna hiyo bwana. Hivi kwa ndugu ndio imesababisha ukipata matatizo yako unakuwa unakuja kunilimbikizia mimi, si ndio?
Nilikuwa naomba tu msaada mara moja. Samahani, naomba nisaidie basi ule mzigo. Samahani blaza yangu, sina nia ya kutafuta matatizo. Samahani sana.
Siku nyingine iba uniletee. Sawa? Njoo nikabidhi tu.
Nisamee ndugu yangu, sina nia ya kufanya uonekane mwizi. Na huu mzigo ilikuwa tu nifanye vile kwa sababu sorry sana.
Toka hapo.
Asante lakini blaza.
Matimbwa, nataka kujua utanifungia humu ndani mpaka lini?
Sijafikiria bado muda wa kukufungulia humu ndani. Ila nitajitahidi kufikiria kama tu utaacha mazoea na yule bwana wako wa nje.
Tatizo lako wivu ndio unaokusumbua. We Matimbwa. Matimbwa, afu unajifanya unanihurumia, unaniletea vitumbua tumbua vyako. Si uniache tu nife na njaa. Mimi najua tu wewe unipendi na vitumbua vyako siri nakwambia. Wewe ushanifungia humu ndani afu unaniletea vitumbua. Nimekwambia kwanza nina njaa mimi. Nimekwambia nina njaa na vitumbua vyako hivi siri nakwambia utavikuta tu hapa nje vinakusubiri.
Nimekutafuta sana mtaani hapa. Kuna kazi nataka nikupe. Afu hii kazi wewe utaiweza. Unajua kwa sababu gani kwamba utaiweza hii kazi? Kwa sababu wewe mitaa unaijua sana. Nyumba nyingi sana unaingia. Hii kazi wewe utaiweza. Sasa mimi nataka tuongee deal. Kuna mzigo wetu nataka utusambazie. Sisi hapo ni sana sana ni kukuelekeza tu location bana, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, sio umenielewa? Yani watu wenyewe unawajua, sema tu huwezi ukawajua mpaka upite connection zetu sisi. Ila hii kazi unaiweza. Nakusikiliza wewe.
Unajua ni sawa, lakini tumezungumzia kuhusu kazi. Lakini hatujazungumzia ni kazi ya aina gani. Na hapo nimekuwa unazungumzia kuhusu mzigo. Sijajua mzigo wa aina gani ambao nitakuwa nasambaza.
Nikwambie kitu. Mzigo ambao unaozungumzia ni mzigo wa madawa. Tulikuwa tusambazie kitu. Mbona vipi? Mbona umeshtuka? Kaza roho, wewe mtoto wa kiume. Udogo mboka namjua. Jua.
Amna, ni mshikaji.
Shikaji. Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuelekeza na kutegemea wewe, kwa sababu mitaa yote unaijua.
Mimi nipe muda kwanza nifikirie. Nitakuja nikuletea majibu.
Nakuomba fikiria, ukiwa tayari nitafute. Sawa?
Ujio wangu unaofahamu fika, nimekuja huku kwa sababu gani? Mwenzako yuko vipi sasa hivi? Yuko salama?
Hana shida.
Shemeji, uhakika unaosema huo usiniaminishe kweli familia imemtenga, lakini mimi ndo nani dada yangu, wewe mwenyewe hilo unalifahamu. Sawa eh? Tuko wengi sawa, lakini mimi na ule baba mmoja mama, unafahamu hilo. Kweli nitafanya mambo yangu, lakini lazima nini nije nimuone.
Mimi nakuelewa basi. Mbona wasiwasi au kwa sababu umenikuta kwenye hali?
Hali yako hiyo mimi nafahamu nini tu sawa, pia ninaelewa, lakini familia haiwezi kukubali kwa sababu kwa mazingira hayo. Mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu tu ndio nini nini sasa sawa. Sasa na one time moja nataka nije nyumbani, sawa eh?
Siku ile nyumbani. Hamna shida.
Kabla ni amjaje, sawa, mimi nitakuja huku nitakuletea nguo safi mvae, sawa, ndio mje wapi nyumbani, sawa eh?
Hivi mwenzako na wewe
Nishakula.
kweli?
Kweli.
Kama kuna shida useme kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Sawa. Sawa.
Matimbwa. Matimbwa, naomba leo unijibu vizuri tu. Umndani utanifungia mpaka lini eh? Si unipe funguo basi mimi nikafungua mlango niondoke niende kwetu kama umechoka kabisa kuishi na mimi. Naongea na wewe hapo. Hivi kwa nini unanifanya kama mfungwa, unanifungia hii siku ya ngapi humu ndani? Unaniletea chakula kwanza sikielewi, maana unaniletea machungwa, leo umeniletea sijui vitumbua vyako vitatu, mimi vitumbua vya kazi gani? Nilikwambia kwamba nataka kula mimi. Mimi nataka unifungulie ule pale mlango niondoke niende kwetu. Mimi kwetu sijaua, ukunikuta kwenye mwembe. Naongea na wewe mwanaume. We Matimbwa. Matimbwa! Mimi kwanza inadharau mimi naye tulikutanaga wapi kwanza? Najuta kila kitu.
Sorry. Vipi?
Safi.
Kama kaka. Sorry bro. Nimekuona huko na mshikaji fulani hivi. Ana viungo fulani hivi vya kutoboka toboka hivi matobo. Unampata?
Nampata. Ndio nampata.
Unajuana naye fresh kabisa vizuri.
Ndio. Kwa vipi? Kuna shida?
Yaani sorry, mmekubali kabisa mkampa mazingira fresh dada na mkaelezea kila kitu.
Kwa vipi huko? Kuna shida?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nataka nikwambie kitu hiki kimoja tu.
Wewe mdogo wangu. Hapo unatazarau mwanangu wangu. Unatazarau.